Uzalendo na maendeleo. Uzalendo na maendeleo kiko kwenye nyayo za Father kutoka TEC. Alianza kutoa misamiati ya maneno, maana ya maneno. Maana yake walimu huwa tunatoa tafsiri ya maneno ili watu waelewe unapokwenda kwenye ujumbe. Ila mimi nitatumia kamusi ya zamani kidogo, sio ile ya kisasa kama ulivyoitumia wewe. Uzalendo ni hali ya mtu tayari kuifia nchi yake, au hali ya kuwa mzalendo. Na maendeleo ni hali ya kufanikiwa kijamii, kiuchumi na kisiasa. Sasa katika kuyatafakari maneno haya mawili, uzalendo na maendeleo, mimi nayatafsiri kuwa ni maneno pacha, ni mapacha haya maneno. Uzalendo na maendeleo ni mapacha. Lakini hata katika mapacha huwa kuna mtangulizi wa kuzaliwa. Hata kama ni identical twins, lakini lazima anaanza mmoja. Hawajawahi kuzaliwa wote kwa mkupuo, kuna mtangulizi. Kwangu mimi uzalendo ni pacha mtangulizi, alafu anakuja pacha mwingine, maendeleo. Kwa nini? Kama sisi Watanzania, kila mtu katika nafsi yake, kama hatutaipenda nchi yetu kiasi cha kuifia, tutakuwa si wazalendo na hatuwezi kufikia lengo la kuwa na maendeleo. Na pili, maendeleo hata yakiwepo kwa jina lolote lile, lakini hakuna uzalendo, hayo maendeleo yatakuwa sio ya wazalendo, yatakuwa mikononi mwa watu wengine, kwa sababu wazalendo wameyakataa kwa kukosa uzalendo. Nije kwenye neno maendeleo lenyewe ambalo nafikiri ndio hitimisho langu la kuwasilisha. Tunapotafakari juu ya maendeleo, mara nyingi tunapeleka mawazo kwa serikali kwamba ndio itupe sisi maendeleo, na tunadai hivyo kwa sababu ya mfumo uliopo wa utawala ule aliozungumzia Father Kitime kutoka TEC, nadhani wa kifalme. Huo msamiati tunaozungumza hapa wakati huo ulikuwa hakuna, kwa sababu mali zote na nchi yote na raia walikuwa ni mali ya mfalme. Hakuna aliyekuwa huru kujitegemea bila ridhaa ya mfalme. Sasa huo ulikuwa ni mfumo, lakini mapenzi ya Mungu kutoka kwa mtu mmoja ambaye Mungu alimwambia atakuwa tajiri kuliko matajiri wote, na mpaka sasa hivi nimefuatilia rekodi za matajiri wote, hakuna aliyemfikia kihistoria kwa utajiri wake, Mfalme Suleiman. Anatupa tafsiri ya maendeleo katika Mhubiri 9:11, na nukuu: nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, hata wenye ustadi wapatao upendeleo. Lakini ujumbe uko hapo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Wakati na bahati huwapata wote. Tafsiri fupi tu ya wakati na bahati tunaita muda na fursa.
Muda na fursa. Mungu ametoa muda sawa kwa wote. Tuna saa 24, siku 7, miezi 12. Kila binadamu amepewa muda sawa. Tunapokuja kwenye eneo la uchumi, fursa ina maana ya uchumi, hizo fursa za kiuchumi. Mungu ametoa fursa hizo kwa binadamu wote bila kupendelea. Fursa hizo ni zipi? Cha kwanza ni ardhi, pili maji, tatu mimea, nne mifugo, tano madini. Na Tanzania katika Afrika ni kati ya nchi 5 kwenda juu kwenye maeneo hayo ya rasilimali hizo za asili. Tunaziita rasilimali za asili kwa lugha ya kitamaduni, lakini kibibilia zinaitwa mali za Mungu. Hizi ndio zinaitwa mali zake Mungu ambazo ameziumba kwa uwezo wake wa uumbaji. Binadamu haumbi, anaunda. Lakini hizi ni mali zake Mungu, na hizi Mungu amezitumia kwa wanadamu wote kutoka kizazi mpaka kizazi. Sasa ni binadamu sisi ndio tuna changamoto ya kutambua na kuamua. Tukiamua kuwa masikini tumeamua, lakini si kwamba Mungu hajatoa fursa kwa wote. Na kazi ya serikali ni kutengeneza miundombinu wezeshi ya kutufanya sisi Watanzania kila mtu kwa nafsi yake kuinuka kiuchumi. Tuna zaidi ya hekta milioni 29 za ardhi ambayo inafaa kwa kilimo cha kumwagilia. Hatujafikia hata robo yake. Tuna mito, tuna maziwa na vyanzo vingi vya maji. Hizi ni fursa za Mungu ametupa Watanzania. Ni wakati wetu wa kuamka na kuchukua fursa hizi.